Bana, mambo vipi? Hii ni Gami TV Online. Mimi naitwa Gami. Kama kaa kuhakikisha tunakupatia story mpya kila siku kupitia Gami TV Online. Leo na kusogeza na mshikaji kuitwa Lil Wayne wa Tanzania. Huyu jamaa ukipita Instagram utaona vile ambavyo kafanana copyright na mtu mzima Lil Wayne. Sasa leo nataka tujue mshikaji anapatikana wapi, asili yake ni wapi, ni aje ni aje na kwa nini imekuwa copy kiasi hiki. Cha kufanya subscribe hapo chini kama bado hujajiunga na Gami TV Online ili usiweze kupitwa na story kama hizi. E bana, mambo vipi mzee?
Yaani aje?
Safi sana. Hebu tuanzie kwenye jina, unaitwa nani mzee?
Kwa jina nililopewa na wazazi naitwa Saidi Rashidi, naishi Iringa mjini.
Mwanangu hatari sana mzee, unafanana sana na mtu mzima Lil Wayne, unatambua hilo?
Watu wengi wanifananisha hivyo na mimi mwenyewe pia naona nafanana na jamaa.
Lini ambapo uliweza kutambua kama unafanana sana na mshikaji wewe kama wewe binafsi?
Ni muda mrefu toka nilipopata ufahamu kuwa mtu mzima, kama miaka 18, 19, 20 hivi nimeanza kutambua hilo swala mimi binafsi.
Naona mzee umefuga dredi na vitu kama hizo. Je, kilichopelekea wewe kufuga dredi ni kutokana na muonekano wa mshikaji au ilikuwaje?
Hapana, kiukweli mimi nimefuga dread sio nikiwa sitambui kama nafanana na Lil Wayne, lakini baada ya kufuga nimeendaenda ndo watu wakaanza kunifananisha na jamaa, lakini kiukweli dread sio kwamba nimefuga ili nifanane naye au nimekuwa nikitambua nafanana naye. Hapana, nilifuga dread nikiwa sitambui kama nafanana na jamaa na Lil Wayne.
Kwa sasa mitandao ya kijamii imekuwa ikituunganisha vizuri sana duniani. Je, haujawahi kumcheki mshikaji labda inbox kwa Facebook ama Instagram?
Nimewahi, yaani sio kwamba nimewahi kumtafuta mimi, isipokuwa kuna siku niliwahi kuamka asubuhi ile kuingia Facebook nikakuta message, kuna message, nikuingia message ya ile kufungua message nikakuta message imetoka kwenye page ya jamaa ya Lil Wayne inaitwa Lil Tunage, ambayo ni page yake yeye. Sasa baada ya kufungua nikakutana na ile message, aliandika tu hello bro, lakini haikuwa na maelezo mengi. Nilipo reply ile message sema tu you are my bro, lakini sikuweza kuwasiliana naye zaidi kwa sababu ilikuwa kama ni page ambayo haina tena na reply nyingine baada ya hiyo.
Na asili yenu nyie ni watu wa wapi?
Asili yetu sisi ni hapa Iringa, sisi ni Wabena. Wazazi wamezaliwa Njombe, lakini mimi nimezaliwa hapa Iringa mjini.
E bana, huenda Lil Wayne akawa ni mbena mzee.
Huwezi jua kwa sababu kikawaida historia inaonyesha kwamba hata wale Wamarekani weusi asili yao ni Afrika. Kwa hiyo huwezi jua ilikuwa vipi katika historia ya babu zetu, lakini kiukweli iko hivyo.
Kwa muonekano wa mtu mzima Lil Wayne, mshikaji ana tattoo nyingi sana mwilini. Je, unafikiria kuhusiana na michongo ya kuchora tattoo katika mwili wako?
Hapana, tattoo kama tattoo sina. Nimekuwa ni mpenzi wa tattoo, lakini bado sikuwa na muda wa kuweza kufanya hivyo kwa sababu nimekuwa nikishauri vitu vingi. Kwa sababu kama unavyojua tattoo zina historia zake pia, na unatakiwa ufanye kitu ambacho ni real na upo serious nacho kiasi gani, ili siku nyingine usije ukaiona ile tattoo na ukaanza kujilaumu kwa nini ulifanya. Lazima uwe na message fulani katika ile tattoo unayotaka kuifanya. Kwa hiyo bado sikuwa na focus ya kujua nini nifanye katika mwili wangu, lakini tattoo napenda, sema tu sijafanikiwa kuifanya.
Okay, haina noma mzee. Natambua pia utakuwa unasikiliza sana ngoma za Lil Wayne eh?
Sana sana, sio kidogo.
Basi sio kesi mzee, fanya kama una share na sisi ngoma tano ambazo unapenda kuzisikiliza kutoka kwa Lil Wayne.
Ngoma ya kwanza ambayo naielewa kutoka kwa Mnyamwezi yule pale Lil Wayne ni ile 6 foot 7 foot. Alafu ngoma ya pili naweza kusema ngoma moja alimshirikisha Drake inaitwa Love Me. Alafu ngoma ya tatu ambayo pia naelewa kutoka kwake inaitwa Drop the Word, alimshirikisha Eminem. Ngoma ya nne ambayo naelewa kutoka kwa Lil Wayne inaitwa How to Love. Nyimbo moja ya slow lakini ni nzuri sana naielewa, alafu ina message sana ndani yake, inaitwa How to Love. Ngoma ya tano ni Mila, alimshirikisha Bruno Mars, ya muda muda kidogo lakini ngoma moja nzuri sana inaitwa Mila.
E bana, poa mzee. Lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka kipindi cha nyuma kati naanza kukufuatilia ulikuwa unajiita Side Man Daba.
Yeah, nilikuwa natumia shida ya damu lakini nikaja nikachange baada ya watu kunishauri kwamba baada ya watu kusema sana nafanana na jamaa, kwa hiyo sasa hivi nimebadilisha na natumia jina Lil Wayne wa Tanzania.
Kwa maana hiyo Insta, Facebook na Twitter unatumia Lil Wayne wa Tanzania.
Yeah, Instagram natumia Lil Wayne wa Tanzania lakini zinakuwa zina underscore, unatenganisha zile yale maneno. Alafu Facebook pia natumia Lil Wayne ya Tanzania lakini ile ya kwanza ina LILY.
Na unajishughulisha na nini mzee?
Mimi nafanya biashara ya utalii, nauza vinyago pamoja na vitu vya asili hapa Iringa mjini.
Oh, hivyo vidude unavitengeneza mwenyewe au unajumua sehemu ndo unaviuza?
Ya, natengeneza mwenyewe na wateja wakuu ndo kama nyinyi wadau na wengine ambao ni wageni kutoka nje, wazungu.
Sasa watu ambao labda wanahitaji kukusapoti kwa biashara ambayo unafanya kwa Iringa, unapatikana sehemu gani?
Nipo sehemu moja inaitwa Mbele kidogo ya benki ya Posta, pembeni ya benki ya Posta panaitwa Imuku hapa ili eneo. Kwa hiyo nipo nje ya jengo la Imuku. Ukifika tu Imuku ndo napatikana hapa nje. Ofisi yangu inatizamana na maktaba ya mkoa wa Iringa.
Bana, shukrani nyingi sana mwanangu na asante pia kwa time yako.
Pamoja sana, nashukuru kaka.
Yes, mshikaji anaitwa Lil Wayne wa Tanzania, Side Man Daba, umetoka kumsikiliza hapo kati. Mimi naitwa Gami D Gami Gami the Doctor. Kwa taarifa kama hizi hakikisha una subscribe ili uweze kuwa karibu na taarifa mbalimbali za burudani, siasa na michezo pia.